Umtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Na jicho langu limewatazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Haleluya. Mambo manne kulingana na Zaburi hii. La kwanza, kama kuna neno jema katika maisha ya mwanadamu ni kumshukuru Mungu. Haijalishi ukoje, haijalishi unapitia wapi, jifunze kumshukuru Mungu. Hata wakati moyo wako umechafukwa, wanasema moyo umechafukwa, sijui kama wangapi wamekupitia wakati kama huo, bado amua kufunga chumba chako chumbani, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Mungu na kurumbia. Unajua, nilikuwa nadhani kama amekosea ile mstari wa kwanza sehemu ya pili, nidhani ameandika kuliimbia. Ni kurumbia. Kulumba maana yake kutamka maneno, wewe Mungu ni mwema, wewe unaweza, wewe Bwana ni mtakatifu. Ndio maana ya kurumbia. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana, hata wakati tunakuwa na kilio na msiba, amua kuliimbia na kurumbia jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Kama Mungu asingekuwa na rehema, hakuna ambaye angesimama. Lakini fadhili za Mungu, fadhili ni mapaji mbalimbali. Rehema maana yake ni msamaha wa dhambi. Fadhili maana yake ni mapaji mbalimbali ambayo anakupa. Anasema ni nzuri tangu asubuhi, na mwisho anasema uaminifu wake. Kwa mambo matatu: rehema, fadhili na uaminifu. Kama Mungu asingekuwa mwaminifu, sijui tungekuwaje leo. Natamani kila mmoja anayekuja asubuhi kwenye ibada amove kutoka. Unajua, kiwango cha kwanza cha wokovu ni kumwamini Mungu. Kiwango cha pili cha wokovu ni hali ya kuwa na, kizungu anasema trusting. Una move from faith to trust. Lugha nzuri labda ni kufanya nini? Trusting God. Yaani unafika hatua sio tu kumwamini. Unakuwa kama Daudi. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Yaani umefika hatua sio kumwamini Mungu, ni zaidi ya kumwamini Mungu. Umevuka ile kiwango cha kumwamini Mungu cha watoto. Umefika kiwango ambacho yaani umeshakuwa ni sehemu ya Mungu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Roho Mtakatifu anipe lugha ambayo umfanye Mungu kuwa mwaminifu. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana na mimi sitaogopa. Na unaona kabisa majeshi yanakuja, unaona watu wameshika mabunduki, wameshika mizinga ambayo dakika moja na kupeperusha kama kuku. Lakini unasema siogopi. Kwa nini? Kwa sababu una trust in God. Umefika level sio kumwamini tu Mungu, yaani una ile confidence ya kumwamini Mungu ya hali ya juu. Kwa sababu moja, Mungu ni mwaminifu. Umeishiwa pesa zote duniani, lakini bado una trust God kwamba utaishi, kwamba bado utaendelea, kwa sababu umeweka matumaini yako kwa Mungu na uogopi, yani utishiki. Ukiona mtu anaanza kulia, wewe Mungu umeniacha, Mungu uko mbali na mjue tayari kuisha habari yake, wewe amemwamini Mungu. Lakini nataka utoke kwenye sehemu ya kumwamini Mungu na kujua kwamba Mungu ni muaminifu. Hicho ndio kiwango cha kiroho ambacho unatakiwa utembee nacho. Cha pili ni kwamba anasema mtu mjinga na mtu mpumbavu. Mjinga hajui, alafu mpumbavu hayatambui. Mungu aondoe upumbavu katikati yetu kwa jina la Yesu. Mungu aondoe ujinga. Kuna mtu mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mtu ambaye hajui. Mpumbavu ni mtu ambaye kama wana wa Israeli walipokuwa wamevuka bahari ya Shamu, wakaenda upande wa pili, wakasema turudishe Misri tukale nyama. Such a stupid people. Wamemuona Mungu. Mpumbavu ni mtu anajua, anamuelewa Mungu lakini bado anafanya madudu. Ndio mpumbavu. Mjinga ni mtu anajui kwamba anafanya madudu anakosea.
Sasa anasema mtu mjinga na ajui kwamba Mungu ni muaminifu, Mungu ni mwenye rehema na Mungu ni mwenye fadhili. Kwa unapokuwa unaomba, omba rehema, neema na fadhili za Mungu juu ya maisha yako. Jambo la tatu ni jambo ambalo ni la msingi sana. Ukiona mtu ambaye hajaokoka au mtu ambaye ni mtenda mabaya anastawi, ananawili, anatamba, jua tu ni kwa ajili ya angamie. Nimeona mabinti wengi mashuhuri wanafanya mambo makubwa, lakini muda sio mrefu wananyauka. Nimeona watu wenye uwezo mkubwa, vipawa vikubwa, lakini waliamua kufanya maovu wakanyauka. Kwa wala usiogope, watatamba, watalinga, watatukana na jina la Mungu. Naomba nikwambie, muda sio mrefu kwisha. Mungu anabaki kuwa Mungu, hadhihakiwi. Jambo la tano, anasema Mungu adui zako atapotea. Jitahidi maadui ulionao wawe adui wa Mungu ili waweze kupotea. Mwisho, mstari wa 12 anasema ukiamua kutembea na Mungu seriously, ukatembea na Mungu kweli kweli, anasema lazima utastawi. Sio utastawi kidogo, anasema unafikiri unielewe nikwambia tu utastawi. Anasema kama mtende wa Lebanon. Anasema hata upepo upite wa kusi na kasi haugusi. Mwisho anasema kwamba Mungu atakupa uzee kama utaamua kutembea na Mungu. Anasema wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana, umeamua kuwa mtu ambaye umepandwa kwenye nyumba ya Bwana, uko serious na Mungu, anasema watastawi katika nyua za Mungu wetu. Natamani haya mambo yasipite tu kwenye masikio, yanapita na kuondoka, yaingie katika kilindi cha moyo wako, ili imani yako isiwe ya kubabaisha, iwe ni imani ya uhalisia na imani ya kweli. Na Mungu tunayemwamini atakupa neema na kibali katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa ufahamu huu, naomba tuende mbele za Bwana. Mwambie Baba, nakushukuru Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya kibali. Ninakushukuru kwa ajili ya wema, uaminifu na fadhili zako Baba, ninakuabudu na kutukuza. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Rebo sakaria rabo shekerema rebo bakazia rabo shakaria nterebosa. Baba, asante kwa ajili ya usiku wote wa jana ambao umepita Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umenipa tena asubuhi ya leo, ambao Bwana nimekuja katika nyumba yako kuja kukuabudu na kukutukuza wewe. Wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Rehema na fadhili zako Bwana juu ya maisha yangu ni mpya kila siku. Uaminifu wako Bwana haulinganishi na chochote. Usiku hata mchana Bwana, fadhili zako za dumu milele. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu na utazidi kuwa Mungu. Katika matendo yako makuu ndio nimeweka tumaini langu, katika matendo yako makuu ndio nimeweka imani yangu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni muaminifu, wewe utabaki kuwa mwaminifu, wewe ni baki kuwa Mungu ambaye huwezi kuwa kigeugeu. Jua linawaka asubuhi na jioni inazama, jioni inafika na usiku unakwenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, pokea sifa na shukrani. Asante kwa maana fadhili zako Bwana zadumu hata milele. Asante kwa maana rehema zako Bwana zadumu hata milele. Asante kwa maana uaminifu wako Bwana haulinganishwi na chochote. Ni nani kama wewe? Tunakushukuru asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba unastahili, Baba unastahili, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Haleluya. Ninapenda asubuhi ya leo somo ambalo litatupeleka kwa ajili ya maombi, linaitwa nguvu ya kuinua pembe. Nguvu ya kuinua pembe. Nguvu ya kuinua pembe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijaenda, ni sio mahali pamoja au pawili, maandiko yanaongea kuhusu pembe yangu imeinuliwa. Lakini katika kanisa la kwanza au katika taifa la Israeli, walipokuwa wanatawaza mfalme, Kulikuwa na pembe inatumika kwa ajili ya kutia mafuta, kuonyesha kwamba pembe ya mtu imeinuliwa. Na katika maisha ya mwanadamu, katika ulimwengu wa roho, mambo mengi ambayo yanatokea ni kwa sababu kuna nguvu inakuwa imeinua pembe katika maisha yake. Na unaposema pembe, kuna watu wana pembe za magonjwa. Jana jioni na nilikuwa nimekaa hapo nyumbani na nikapigiwa simu na watu ambao walikuwa na shida. Kwa tulipokuwa tunafanya maombi, baadaye wakaniambia kwamba ana mapepo, walisema na pepo kubwa, jini limemvamia na ongea. Kwa baada ya kuwa tumefanya maombi, nikaambiwa mzuri nikampeleka katika huduma ya hospitali, kwa sababu ni swala la kimwili tu, wala halina uhusiano na chochote katika masuala ya kwamba ni mapepo au kuna kitu kimemwingia. Bahati mbaya, kumbe wale watu walikuwa na pembe. Pembe, uchumi wao ulikuwa umeyumba. Kwa hawana hata senti 5 ya kwenda hospitali, hawana hata hela ya kulipa hospitali. Kwa pembe inaweza kuwa uchumi ambao umeyumba. Ni kitu ambacho kinakandamiza maisha yako. Lakini mwanadamu yoyote kibiblia ana pembe. Pembe ni kipawa kilichoko ndani yako. Ni neema ya Mungu ambayo inafanya kazi katika maisha yako. Kila mtu hapa aliyekuja asubuhi ana kipawa tofauti na mwingine, ndio maana tunategemeana. Huyu anaweza kuimba, huyu anaweza kuhubiri, huyu anaweza kuongea, huyu anaweza kufanya hiki, huyu anaweza. Kuna kitu ndani yako ambacho kikiinuliwa na kupata sababu, kinakuwa sababu ya kupata uchumi wako. Kwa pembe ni kitu ambacho kinakutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika kumtegemea na kutembea na Mungu. Sasa asubuhi ya leo sijajua pembe yako ikoje, lakini kazi ya adui ni kukata pembe. Kitabu cha Zaburi 92:10 kinasema kitu ambacho natamani ndio kinakuwa msingi mkubwa wa maombi yetu asubuhi ya leo. Anasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati. Tunapoenda kuomba, Baba, kipawa ndani yangu ukakiinue, ukakipe kibali kwa watu, ukakifanya kikaende juu sana. Ninaomba kama na kipawa au na vipawa ndani yangu, nivitumie kwa ajili ya kufanya jambo ambalo litaleta utukufu kwa jina lako, lakini pia nitumie kwa namna ya kupata uchumi wangu na maisha yangu yaweze kuendelea. Ukiangalia kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21, anaongea kuhusu pembe nne zilizoinuka katika taifa la Israeli na ikasababisha maisha ya watu yakawa magumu sana, maisha ya watu yakawa na shida sana, mpaka nabii Zekaria alipoziona zile pembe nne akamuuliza hawa ni kina nani? Na akaambiwa kwamba hizo ni pembe zilizoinuka kinyume cha Yuda. Sasa sijajua pembe zako nne ni nini. Kuna watu wana pembe za ujinga, kuna watu wana pembe za kukata tamaa, kuna watu wana pembe za kurudi nyuma, kuna watu wana pembe za dhambi, kuna watu wana pembe za kuharibu maisha wakati wanapofanikiwa. Kwa ni lazima uweze kujitambua, na uweze kujitambua isipokuwa kwa njia ya maombi. Na ninapenda nikwambie, unapokuwa na maombi ya aina hii ya asubuhi ya leo, anza kuangalia sana ndoto zako. Mungu anaongea kwa ndoto. Na usije ukafanya masiara, usije ukadharau ndoto yoyote kwenye maisha yako, kwa sababu inawezekana ndio ikawa ufunguo wa hatua yako ya kutoka kwenye pepo. Unapoenda kuwasha moto sasa hivi, tunaenda kuchokonoa, na tunapoenda kuchokonoa lazima yule adui atatoka. Siku moja tulikuwa tunafukuza nyoka hapa nyumbani, ameingia kwenye banda la kuku. Tunafanyaje? Kwa njia rahisi ilikuwa ni kumwagia petroli, ili kwamba asikie harufu ya petroli alafu amue kutimuka. Na kweli tulipomwagia petroli tu, alikuwa amejificha kwa chini ya jiwe fulani, akatoka, ndipo tukammaliza. Kwa hata adui unapokuwa umepiga maombi aina fulani, umeshusha mzigo wa aina fulani kwa utukufu wa Mungu, naomba nikwambie anachomoka kule aliko. Sasa utamwonaje? Ni kwa njia ya ndoto.
Ndio maana nakwambia unapokuwa na maombi ya ukamaanisha na kuomba kutoka ndani ya moyo wako, unaenda kumchokonoa adui. Kwa hiyo subiria na utamwona anakuja na kichwa chake. Kazi yako ni kuchinja, kuua na kuharibu, kwa sababu ndio kazi ya shetani. Lakini Mungu amekupa mdomo, amekupa sauti kwa ajili ya kuchinja, kusambaratisha na kusawazisha. Lakini ukisoma katika kitabu cha Zekaria unakutana na namna ambavyo nabii Zekaria Mungu akamwambia, nimeinua waunzi. Waunzi wale kazi yao ni kukata pembe. Leo tunapoingia katika maombi haya, pembe ya aina yoyote ambayo imekuwa juu yako inaenda kukatwa. Haleluya. Kaa nami, ni kaa nami. Haleluya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru siku nyingine ya leo ambao umenipa kibali cha tofauti kuwemo katika nyumba yako, kukuabudu, kukutukuza na kukuheshimu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, kwa damu ya thamani ya ukombozi, ninavunja, ninaharibu kila aina ya nira ya kurudi nyuma kinyume cha hatima yangu ambao adui ameniwekea katika jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kila aina ya nira ya kurudi nyuma ambayo adui ameniwekea katika hatima yangu kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inaonikimbiza na kunitaka nirudi kwenye uharibifu, nirudi kwenye dhambi, nirudi kwenye matatizo, ninaiamuru leo, ewe nguvu, ewe mamlaka, sikia sauti ya Bwana, mamlaka ya kimungu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ikate pembe yako, ikate pembe yako kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, inuka leo ukabadilishe historia yangu, nipe mgeuko usio wa kawaida, pembe ya maisha yangu ikainuke. Baba, ninaomba kama kuna vipawa ndani yangu ambavyo havijatumika leo, kwa jina la Yesu, naomba neema ya vipawa vyangu kuweza kudhihirika na kutumika kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya jeneza la kuzimu ambalo limetumwa kinyume changu, ewe jeneza, pokea moto wa Mungu, angamia leo katika jina la Yesu. Jeneza la kufa, jeneza la mauti, jeneza la umaskini, jeneza la mateso, jeneza la maumivu, katika jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninanyosha mikono juu, naomba uinuke asubuhi ya leo. E Bwana, nifungulie hazina ambayo imefichwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba.